Karibu kila sekta tupo. Tumeona kuna baadhi ya mashine zimebuniwa hapa kwa ajili ya shughuli za kilimo, wataalamu kwamba kwenye maonyesho mbalimbali tuzionyeshe mashine hizi. Sasa nyingine tunaweza tukajipanga hata sisi wenyewe tukaja na maonyesho ya nyumbu ili Watanzania wafahamu kwamba ziko fursa pana kabisa ambazo Watanzania wanaweza kunufaika kutoka hapa nyumbu. Kwa kweli tutaangalia namna nzuri ya kufanya ili Watanzania waone. Na kwa vile leo pia waandishi mko hapa, mmejaribu kumulika mulika, onyesheni Watanzania ili waje wanunue hapa. Sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba kituo hiki sasa kinasonga.
Haya mengi haya ni ya kizamani sana, alafu ni ya muundo wa kipekee. Kwa hiyo shida ambayo tulikuwa tukutana nayo ni ilikuwa ni upatikanaji wa spare. Kwa hiyo ni ubunifu wa hali ya juu umetumika kuweza kufikia hali hii ambayo mnayaona mbele yenu. Changamoto nyingine ni kwamba magari haya yamekuwa mabovu, yamewekwa tu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa kila mnapomaliza hatua moja ya matengenezo, mkienda kufanya majaribio kinaibuka kitu kingine. Kwa hiyo imekuwa ndio hivyo, inajirudia inajirudia, na ndio maana imeweza kuchukua muda huu kutoka mwezi wa tatu mwaka jana mpaka mwezi wa pili mwaka huu ambapo tumekamilisha matengenezo ya magari haya, ni kama miezi 11 hivi 10. Lakini ukiangalia kwa hali ya magari haya ambayo ilikuwa na muda tuliotumia ni mdogo sana. Endeleeni kuwa na moyo huo, ndio uzalendo ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akisema tuuonyeshe na tufanye kazi. Pamoja na changamoto hizo, shirika limefanikiwa kukamilisha ukarabati kwa kipindi kifupi kabisa. Kwa hiyo magari haya yapo tayari kukabidhiwa kwa wahusika.
Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanasema kuona ni kuamini, seeing is believing. Taarifa kwamba haya magari yalikuwa hayajakamilika, nadhani mmeyaona wenyewe yakifanya kazi hapa, na historia mmeelezwa jinsi gani yaliweza kuletwa hapa kiwandani yakiwa yamebebwa peleka kwa kazi yangu leo ilikuwa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri ili akabidhi magari haya ambayo mmeyaona yametolewa ufafanuzi mrefu kwa Waziri wa Mambo ya Ndani, lakini kwa taarifa niliyopata ameshindwa kufika, labda kwa sababu ambazo kwenye ngazi yake Mheshimiwa Waziri atazieleza kwa nini hakufika, ili tuweze kulikamilisha.